Mkimbilie. Asante.
Kwa kumalizia hapa, mimi nimechelewa kidogo. Watu wengi huwa wanapenda ambacho huwa unafanya Steve. Kuna jambo lolote lile lazima huwe kipaumbele kwenye likipambania. Pengine lolote la kuambia watu jinsi ambavyo wewe unavyojitoa, pengine kuna waigizaji wengine kukopi tabia yako kujitoa kwenye jambo lolote lile.
Kila mtu Mungu kampa nafasi yake. Kuna mwingine anajitoa kwenye hiki, kuna mwingine anajitoa kwenye hiki, kuna mwingine anajitoa kwenye hiki. Hatuwezi kulazimisha watu wajitoe kwenye vitu ambavyo hawatamani. Kujitoa kwenye kitu ni moyo wa mtu. Unatamani kusaidia walemavu, ni moyo. Kuna wengine wanasaidia watu kwa sababu waonekani, lakini haitoki patience ndani ya moyo wako. Na bahati mbaya dunia, kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha uongo. Kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha uongo. Machoni kama watu, moyoni hakuna ile hofu ya Mungu. Kwa hiyo wengi kizazi chetu kinafurahia matatizo ya mtu. Kizazi tulichokuwa nacho ni kizazi kinachofurahia matatizo ya wenzake. Kwa hiyo ni kizazi cha hovyo sana. Hey, kizazi cha hovyo sana. Sasa na tunapokwenda huko tusipoweza kurekebishana sasa hivi, hata kizazi tutakachokuja kukizaa nacho kitakuwa cha hovyo. Kwa hiyo lazima tupate watu watakao kikaripia kizazi hiki bila uoga. Na mimi bahati nzuri mimi nimeumbwa siogopi mtu yoyote. Mimi namuogopa Allah, namuogopa Mheshimiwa Rais, baraza la mawaziri, viongozi, yani naiogopa katiba ya nchi yetu inasema nini. Lakini penye ukweli nitasema. Na ndio maana hapa nimerudia kwamba wasanii wa Bongo Movie huwa wanajitoa sana hata kwenye misiba ya wasanii wa Bongo Flava. Wasanii wa Bongo Flava hawaonekani kwenye misiba ya Bongo Movie. Lazima tujitafakari. Kwisha habari yake.
Pengine wao huwa wanaishia kupost tu na kuwatakia heri.
Sio kuzika. Shekhe, kuja hapa. Asante, ngoja nikapumzike kidogo.